من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي وعلى آله وأصحابه وعلى كل من تمسك بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فحياكم الله جميعا أيها الأحبة، والله أسأل أن يجمعني وإياكم في هذه الدنيا دائما وأبدا على طاعته، وفي الآخرة مع إمام المتقين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أحبتي في الله، فالأيام تجري وتمر، وها قد مضى العشر الأول والعشر الأوسط، فما أنت فاعل في العشر الأواخر إن كنت تريد ليلة القدر. Ndugu Waislamu, wazee wangu wapendwa, sifa kwa ukamilifu ni zake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu, ambaye kwamba ametuneemesha kila aina ya neema. Anatueleza kwenye kitabu chake, wama bikum min ni'matin famin Allah, hamna neema yoyote ambayo kwamba inawapitikieni kwa kila sekundi ya Mwenyezi Mungu, ila neema kama ile haitoki kwa mwingine, inatoka kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu. Twasema Allahumma lakal hamdu kullu wa laka shukru kullu wa lakal hamdu bil islami wa lakal hamdu bil imani wa lakal hamdu bil qur'ani wa lakal hamdu bikulli ni'matin allati an'amta biha alaina. Sifa kwa ukamilifu ni zake Mwenyezi Mungu Subhanahu, na rehma na amani zimfikie role model wetu, kiongozi wetu, mwalimu wetu, mbora wa kuigwa katika kila sampuli ya ibada, kiumbe bora wa Mwenyezi Mungu, mtume wetu sallallahu alayhi wasallama. Tukiingia katika ukingo wa huu mwezi ambao kwamba tuko ndani yake, mwezi wa Ramadhani, na ikibakia Ijumaa mbili ili tuwe ni wenye kuuaga huu mwezi, nimependa anwani ya hutuba yetu Ijumaa ya leo iwe ni swali. Swali kama hii nitakuomba ndugu yangu Muislamu, hebu songeza moyo wako karibu na akili yako iwe hadhir, ili tuweze kuambizana, ili tuweze kunasihiana, ili tuweze kuelekezana. Huenda sote tukatoka na kauli ya sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka almasir. Falayamu tajri wa tamur, ama kwa hakika masiku yanakwenda kwa kasi mno, ama kwa hakika masiku yanakwenda haraka sana, yanakwenda upesi mno. Wa qad madha, na sasa hivi tunavyozungumza ndiyo tushauaga al-ashru al-awwal wal-ashru al-awsat. Mwezi wa Ramadhani una makumi matatu, kuna kumi la kwanza, kuna kumi la katikati na kuna kumi la mwisho. Masiku yanakwenda kwa kasi mno. Mimi na wewe jana na juzi tulikuwa tukisema ndiyo tumeingia katika mwezi wa Ramadhani, tuko mosi Ramadhani, siku ya kwanza ya Ramadhani, lakini leo hii, lakini sasa hivi tunasema kumi la kwanza lishatupa kisogo, kumi la pili lishatupa kisogo. Swali ninakuuliza ndugu yangu Muislamu, pamoja na kujiuliza, fama anta fa'ilun fil ashri al-awakhir, umejiandaa kufanya amali gani? Umejiandaa vipi? Kinamna gani? Umejizatiti kivipi? Mambo gani kuyafanya katika hizi siku 10 za mwisho zimebakia? Ikiwa kweli unatizamia usiku wa Lailatul Qadri. Fama anta fa'ilun fil ashri al-awakhir in kunta turidu Lailatul Qadri, umejiandaa kufanya matendo gani? Umejiandaa vipi? Kwa sababu ni wewe mwenyewe ni lazima ujitume, ni wewe mwenyewe lazima ujisukume, ni wewe mwenyewe lazima uiokoe nafsi yako na moto wa Mwenyezi Mungu Subhana. Umejiandaa kufanya matendo gani katika haya masiku 10 ya mwisho ya Ramadhani, ikiwa kweli unatizamia kupata usiku wenye cheo? Nitaombeni kwa heshima na taadhima, fa'iruni alquluba wal asma, tegeni masikio kwa makini, mzisongeze nyoyo zenu karibu, tuweze kunasihiana, tuweze kuambizana, tuweze kuzinduana kwa haya masiku ambayo kwamba tumebakisha, haya masiku ya mwisho ya mwezi wa Ramadhani. Na anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, innamal a'malu bil khawatimi, Mwenyezi Mungu anazingatia mwisho wa matendo. Mwenyezi Mungu anaangalia mwisho wa jambo. Wangapi ambao kwamba kumi la kwanza walianza kwa kasi mno, wangapi ambao kwamba walianza kwa hamasa za hali ya juu, lakini sasa hivi tayari washagura majumba ya Mwenyezi Mungu, hawako kabisa. Labda anafunga na swala zote zinampita, utamwona eti magharibi ndiye anakuja kuswali kwa sababu kuna kufungua saumu. Asikie mwadhini huyo anafungua saumu, hapo ndiye anaiwahi magharibi. Wangapi? Na bado tuko katika mwezi wa Ramadhani. Je, ikiwa hii ni hali yako na Ramadhani, Ramadhani ikiondoka hali yako itakuwa kuwaje? Ikiwa hizi ni swala zako ndani ya mwezi wa Ramadhani, je, Ramadhani ikiondoka hali yako itakuwa kuwaje na swala ambazo kwamba ni mojawapo katika nguzo tano za Uislamu? Ahibati fillah, tuko katika kumi la mwisho la Ramadhani, kumi ambalo kwamba alikuwa mtume wetu sallallahu alayhi wasallama, inapoingia kumi la mwisho, kana Nabii sallallahu alayhi wasallama yajtahidu, alikuwa mtume wetu alayhi salatu wassalam katika hili kumi ambalo kwamba tupo ndani yake, kumi la mwisho, alikuwa akijitahidi mno, ma la yajtahidu fi ghairihi, tofauti na namna alivyokuwa akifanya ibada katika kumi la kwanza, tofauti na namna alivyokuwa akifanya ibada katika kumi la pili. Kumi la tatu ni kumi ambalo kwamba lina sifa kipekee. Je, hauoni mfano ya wakimbiaji Inapopigwa risasi ni mzunguko wa mwisho, ameweka akiba ya pumzi ambazo kwamba zitamsaidia ili aibuke mshindi. Ni kumi la mwisho, Mtume wetu sallallahu alaihi wasallama alikuwa akizidisha kasi katika jambo la ibada, alikuwa akizidisha spidi katika jambo la ibada. Kuna siri gani katika hili kumi la mwisho? Naam, kuna siri aliyotuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anaumba na Mwenyezi Mungu anachagua. Hii ni sunna yake Mwenyezi Mungu Subhanahu. Mwenyezi Mungu aliiumba pepo akaichagua Firdaus al-A'la. Mwenyezi Mungu aliwaumba malaika akamchagua Jibril alayhi salam. Mwenyezi Mungu aliumba ardhi akaichagua ya Makka. Mwenyezi Mungu aliwaumba wanadamu akamchagua Mtume sallallahu alayhi wasallama. Mwenyezi Mungu aliumba siku 7 za wiki akachagua mchana wa siku ya Ijumaa. Mwenyezi Mungu aliumba miezi 12 akachagua miezi 4, Dhulqada, Dhulhijja, Al-Muharram na mwezi wa Rajab. Mwenyezi Mungu aliumba siku 360 na ya mwaka mzima. Mwenyezi Mungu akauchagua mchana wa siku ya Arafa. Moja kati ya kauli mbili za wanazuoni. Mwenyezi Mungu aliumba usiku. Mwenyezi Mungu aliumba usiku kwa mwaka mzima. Huo usiku hautaupata ila katika mwezi wa Ramadhani, hautaupata katika mwezi wa Shawwal, hautaupata katika mwezi wa Safar, hautaupata katika mwezi wowote, utaupata ndani ya mwezi wa Ramadhani, na hautaupata katika kumi la kwanza wala hautaupata katika kumi la pili, utaupata katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani, kumi ambalo kwamba sasa hivi mimi na wewe walilahi alhamd, Mwenyezi Mungu ametuafikia, Mwenyezi Mungu ametujalia tumeweza kupata kumi kama hili, na tumuomba Mwenyezi Mungu kama alivyotuafikia tukaupata ama tukapata hili kumi la mwisho la Ramadhani, atuafikie tuwe ni wenye kuupata na kuudiriki usiku wa Lailatul Qadri. Mwenyezi Mungu aliuficha wa usiku katika kumi la mwisho. Kwa masiku gani? Sio siku zote katika kumi la mwisho, la. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallama ametutaka, ametuhimiza tuwe ni wenye kuzengea usiku wa Lailatul Qadri, tuwe ni wenye kutafuta usiku wa Lailatul Qadri katika kumi la mwisho, masiku ya witri, usiku wa 21 ama usiku wa 23 ama usiku wa 25 ama usiku wa 27 ama usiku wa 29. Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua usiku wa Lailatul Qadri wa mwaka huu atauleta katika usiku gani. Hiyo ni siri ambayo kwamba hakuna anayejua ila yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu. Mwenyezi Mungu alitutaka tujisumbue, Mwenyezi Mungu alitutaka tushindane sana. Mwenyezi Mungu aliudhihirisha usiku wa Arafa na akauficha usiku wa Lailatul Qadri kwa hikma anayejua yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, huo usiku katika utukufu wake ni khairun min alfi shahrin, huo usiku mmoja ni bora kuliko miezi 1000, na hisabu ya miezi 1000 ni miaka 83 na miezi 4. Usiku mmoja ambao kwamba Mwenyezi Mungu akikuwafikia ukaudiriki usiku kama huo, Mwenyezi Mungu akikujalia ukaupata usiku kama huo, ukakupitikia na wewe uko katika ibada, basi jua wewe ni minal faizina. Mwenyezi Mungu atakuhesabia ni kana kwamba umemwabudu zaidi ya miaka 80 na huo usiku mmoja, na wabilaks huo usiku ukakupitikia uko katika maruweruwe yako, uko katika kumwasi Mwenyezi Mungu, hata hamnazo, hata hauna habari, basi jua utaandikiwa ni kana kwamba umemwasi Mwenyezi Mungu zaidi ya miaka 80 na usiku mmoja ambao kwamba Muislamu ataupata huo usiku uko katika haya masiku. Swali tunaulizana, fakaifa yastarihu almu'minu walailatul qadri amama, vipi Muislamu atapumzika na atalala ovyo ovyo Katika haya masiku 10 ambayo kwamba tumeingia ndani yake, itakuwa kuwaje haya masiku ya kupite? Labda uko kwenye televisheni ama uko maskani. Vipi Muislamu ambaye kwamba anajua malengo ya kuletwa duniani, Muislamu ambaye kwamba anaifahamu vyema aya ya Mwenyezi Mungu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na wala sikuumba majini na wala sikuumba wanadamu ila nilitaka wafike duniani waniabudu mimi Mola wao. Vipi Muislamu atawacha masiku kama haya yawe ni yenye kumpitikia? Awe ni mwenye kulala ovyo ovyo, awe hajitambui ama hajui tofauti ya haya masiku. Hakukosea aliyosema, falaqilu huwa alladhi ya'rifu sharafa zamanihi. Mtu mwenye akili, mtu mwenye akili, mtu anayejua malengo ya kuletwa duniani, mtu ambaye kwamba anajua pumzi yake inahesabiwa duniani, anytime atakuwa ni mwenye kuondoka duniani na anahitajia zawadi za kwenda nazo mbele ya Allah. Hatopitwa na utukufu wa haya masiku. Atajisumbua, atajikaza kitanzi ama kikoi chake barabara kwa sababu ya kubisha mlango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anayesema inna rahmati sabaqat ghadabi, mimi Mola wenu nina rahma na mimi Mola wenu nina ghadhabu, nina hasira, lakini huruma yangu imeshinda hasira zangu. Mwenyezi Mungu mwenyewe anatueleza katika hadithi al-Qudusi, ako na huruma na yuko na hasira, lakini huruma ya Mwenyezi Mungu imeshinda ghadhabu zake. Kuna mtu ambaye kwamba aliwahi kuua watu 99, si maskhara. Ameua mtu wa kwanza, akaua mtu wa pili, akaua mtu wa tatu, wakafika watu 99, bali akakamilisha idadi na watu 100. Mwisho wa siku alikutana na msamaha wa Mwenyezi Mungu, mwisho wa siku alikutana na rehma za Mwenyezi Mungu Subhana. Wewe ndugu yangu Muislamu, hebu jitume, hebu jisumbue katika haya masiku ambayo kwamba tupo ndani yake, huenda ukakutana na radhi za Mwenyezi Mungu Subhana. Ndugu Waislamu, katika haya masiku yule ambaye kwamba ataupata usiku wa Lailatul Qadri, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, man qama Lailatul Qadri imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yeyote ambaye kwamba atasimama usiku wa Lailatul Qadri ukampitikia, amesimama kwenye kisimamo, anamwabudu Mwenyezi Mungu Subhana, atafutiwa madhambi yake, atasamehewa madhambi yake. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao. Mama yetu Aisha alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, nikiujua usiku wa Lailatul Qadri niseme maneno gani? Mtume akamwelekeza, Mtume akamwambia, ewe Aisha, ukijaliwa ukaupata usiku wa Lailatul Qadri, quli Allahumma innaka afuun, Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Mweleze Allah, ya Allah, wewe ni msamehevu, wewe ni msamehevu, wapenda kusamehe na kuomba nisamehe. Hakuna kitu kikubwa ambacho kwamba Muislamu atataka kwa Mwenyezi Mungu hasa usiku wa Lailatul Qadri kama msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Sisi ndio wenye kumkosea Mwenyezi Mungu. Lau madhambi yangekuwa yananuka, tungekimbiana, kila mmoja angemkimbia mwenzake. Kama alivyotustiri Allah duniani, atustiri na kesho siku ya Kiyama. Taka msamaha kwa madhambi ambayo kwamba umemkosea Allah. Taka msamaha kikubwa ambacho kwamba umwombe Mwenyezi Mungu katika usiku wa Lailatul Qadri, kithirisha msamaha wa Mwenyezi Mungu, taka msamaha wa Allah. Tizama nafasi ya istighfar, tizama nafasi ya kutaka msamaha kwa Allah. Tunapokuwa ndani ya swala, ukasujudu sijida ya kwanza, unapoketi kikao, kabla urudi kwenye sijida, unamweleza Mwenyezi Mungu, Rabbi ighfirli, Rabbi ighfirli, ya Allah nisamehe, ya Allah nisamehe. Unapomaliza kuswali, assalamu alaikum, Wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Unasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Unamtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Khatibu juu ya mimbar akimaliza khutba ya kwanza, anapoketi kabla asimame, anasema aqulu qawli hadha astaghfirullah, astaghfirullah li wa lakum, ni kutaka msamaha kwa Allah azza wa jalla. Na mtume wetu sallallahu alaihi wasallama akatufunza pia dua ya kikao, tunapomaliza tunataka msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya usiku wa Lailatul Qadr. Ndugu Waislamu, tukithirisheni dua, tutakeni msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Huenda katika huu usiku mmoja ikakufungulia kheri ya dunia na ya akhera. Wa fi hadha kifaya liman kana lahu qalbun au alqa as-sam'a wa huwa shahid. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bi ayatihi wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu fa innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin, wa usalli wa usallim ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'dahu. Ibadallah, usikum wa nafsi awwalan bitaqwallah, la khayran liman kana lillahi asiya. وقد فاز المتقون كما قال عز وجل إن للمتقين مفازا. وأكثروا الصلاة والسلام على نبيكم كما قال تعالى مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، هذا وما كان من توفيق فمن الله وحده، وما كان من خطأ أو سهو أو زلل أو نسيان فمني ومن الشيطان، الله ورسوله منه بريئان. وأعوذ بالله أن أذكركم به وأنسى، وأعوذ به أن أكون جسرا تعبرون عليه إلى الجنة والقى به في جهنم. وأقم الصلاة.